Nakusalimu katika jina la Yesu. Nakusalimu katika jina la Yesu. Naomba tu nikukumbushe ujumbe huu kwamba kipimo kikuu cha kumpenda Mungu ni ibada. Narudia tena, kipimo kikuu kinachoweza kutuambia kwamba unampenda Mungu ni ibada pamoja na wenzako. Ni kipimo kikuu. Hakikisha hata kama uko kwenye magumu, unapita muda mgumu, nyakati ngumu, basi hakikisha hukosi muda wa kukusanyika na watakatifu wengine ili kumwabudu Yehova. Hakikisha, maana kipimo kikuu cha kumpenda Mungu ni ibada. Una ibada nyumbani kwako, unaweza ukaifanya mwenyewe, lakini neno la Mungu linatuhimiza ibada hii ya pamoja. Ile ya kwako nyumbani ni yako kwa muda wako. Usikae nyumbani ukasema leo ninaabudu nyumbani. Hapana, ile ni ya kwako. Ikifika siku ya pamoja, unaenda kukusanyika na wenzako. Maana kipimo kikuu cha kumpenda Mungu ni ibada. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Ni ibada. Kataa vipingamizi vyote vinavyokuzuia kwenda ibada. Ikifika Jumapili ni vita. Unaamka unasikia kama mwili hauko vizuri. Kataa kila kipingamizi, kataa kila udhaifu, kataa kila jaribu linalojitokeza siku ya ibada kukuzuia usiende ibada. Na kama anakutembelea mgeni asubuhi hiyo Jumapili, mwambie twende pamoja kanisani kwanza, tutaongea tukitoka. Maana ibada ni muhimu. Mungu amekupa siku 6 za kufanya mambo yako, lakini anakutaka siku moja iwe ya Bwana, uitoe iwe ya Bwana. Amen. Jamani, amen. Nafurahi kuwaona asubuhi ya leo. Najua kuna dharura, kuna wengine walinipigia simu, mchungaji, tunaenda sijui tuko wapi. Nafikiri wakina Huruma si wako Kibaha. Ya, kuna watu wana dharura mbalimbali, wanapita changamoto, lakini pia kipindi hiki cha mwezi wa 12 sasa tunaoingia ni mwezi wenye changamoto nyingi, lakini Mungu akutie nguvu, usikose ibada. Sema amina katika jina la Bwana. Usikose ibada. Mwambie mwenzako hongera kwa kuja ibadani. Mwangalie vizuri, mwambie hongera kwa ibada, wawe kuwepo hapa. Ehe, umemshinda shetani huko hapa. Anatamani ya kuzuia kabisa usiabudu. Basi muda huu kwanza tukasikie maneno ya Mungu, halafu mwishoni tutakuwa na mambo ya kusema na wewe, lakini tuanze kusikia neno kwanza. Kwa leo tutahudumiwa na mtumishi wa Mungu atakayefika hapa, Mchungaji Kilale. Karibu na Mungu akubariki. Asante sana, Mungu akubariki. Mpeni ile microphone yake. Asante.
Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo tena tunapoendelea kusikiliza neno la Mungu, ninatamani sana tuendelee kujifunza habari za Roho Mtakatifu. Jumapili iliyopita na nyuma Bishop ametufundisha, lakini tunaendelea tena. Roho Mtakatifu ni somo ambalo hata ukifundisha siku 365 za mwaka haliishi, kwa sababu ndio maisha yenyewe ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Tunasisitizwa ibada, lakini kinachofanya kwako ibada iwe hai ni huyu Roho Mtakatifu. Jamani, sawa? Hata tukichoka, mwili unachoka kuna wakati, lakini Biblia pia inatuambia ujana utarejezwa kama tai. Maana yake kunakuwa na kuwekwa nguvu mpya, lakini Roho Mtakatifu akiwepo. Na mimi nasisitiza tu ibada hivyo hivyo, na ibada ya kweli pia. Watu wengine wao wanasema huanzia nyumbani, mimi wanasema haianzii nyumbani, inaanzia rohoni. Yaani kwa wewe mmoja mmoja.
Mimi mmoja mmoja ninapokutana na nguvu ya Roho Mtakatifu ikauisha maisha yangu na kutaka uhusiano wangu mimi na Mungu, ndio inaambukiza kwa familia, inaambukiza kwenye kundi zima linaloitwa kanisa la Kristo. Yesu asifiwe. Na pia tutakutambua mtu wa ibada ya kweli anatambulika popote atakapokuwepo. Popote atakapokuwepo anatambulika. Bila kujali anafanya kazi magereza, ni polisi, askari magereza, ni mwanajeshi, ni mgambo, ni nani, bado mtu wa ibada atajulikana hata huko huko, kwa sababu tayari ndani yake kuna Roho wa Bwana ambaye ameweka nguvu fulani mpya kabisa ya kubadilisha maisha yake. If you need Holy Spirit, tunamhitaji Roho Mtakatifu katika maisha yetu yote. Kwa nini natamani kusisitiza hivi? Kwa sababu sisi mara nyingi, nazungumza tena na Wapentekoste leo ndani na wengine ambao wametutembelea pia, lakini wajue hili kwamba tunapomzungumza Roho Mtakatifu mara nyingi watu wanamtenganisha na maisha mengine. Tukiwa kanisani tunadhani tunamhitaji Roho Mtakatifu, tukiwa tunanena kwa lugha tunadhani tunamhitaji Roho Mtakatifu, lakini tunapoenda sokoni kununua nyanya, Roho Mtakatifu tumuhusishi. Halo, tunaelewana hapo? Tunapoenda kwenye interview kwenye maofisi mbalimbali, sana sana tutamwambia bishop au mtumishi, naomba uniombee na interview. Lakini Roho Mtakatifu ambaye huwa anakuwezesha kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu ambaye anakuwezesha kushinda dhambi, huwa hatumuhusishi kwenye maisha mengine. Tunadhani Roho Mtakatifu anahusika tu na kile kinacho kipande ambacho tumekigawanya sisi kwa kukosea kwamba maisha ya rohoni, alafu tukaacha kwingine. Yesu Kristo asifiwe. Lakini Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa nini? Moyo wako, alafu roho ndio ipo, si ndio? Kwa hiyo maisha yetu ya kumwabudu Mungu ni maisha halisi kwenye kila engo ya maisha yetu. Mwanadamu ana nafsi, mwanadamu ana roho, mwanadamu ana mwili. Hauwezi kuvitenganisha hivi kwamba sasa saizi mwanadamu yuko rohoni, sasa saizi yuko mwilini, sasa hizi yuko wapi? Ukiona mtu anaweza kuvitenganisha hivyo na vikafanya kazi tofauti tofauti, kuna shida kwenye uhusiano wake na Mungu. Yesu asifiwe. Kama Biblia inatufundisha akili inatakiwa kumtii Mungu, kama Biblia inatufundisha nguvu za mwili zinatakiwa kumtii Mungu, kama Biblia inatufundisha roho inatakiwa kumsikiliza Mungu, na moyo unatakiwa kumsikiliza Mungu, ni kipi ambacho hakimgusi mwanadamu hapo? Yaani wakati gani mwanadamu anaweza akawa nje ya moyo? Ni wakati gani mwanadamu anaweza akawa nje ya mwili? Ni wakati gani mwanadamu anaweza akawa hana akili? Tuambizane, labda hivi kuna wakati huo una akili? Muulize mwenzio, kuna wakati huo una akili? Amekujibu sawa, amesema ndio. Naam. Kuna wakati huo unakuwa huna mwili. Kuna wakati huo unakuwa huna moyo. Sasa kama hivi vyote Mungu anatuambia tumwabudu yeye kwa hivi vyote, na kila wakati lazima uwe kwenye hizo state ili uwe binadamu halisi tunayekuona. Kwa nini tunafikiri kuna wakati ambapo ni wa ibada, ni wakati ambao tuna uhusiano na Roho Mtakatifu, na kuna wakati ambao hatuna uhusiano na Roho Mtakatifu?